Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni. Ya kutoka kwenye studio za BM Online TV ni another exclusive. Niko na mheshimiwa anafahamika kwa jina la Big, Mr. Big. Ni mtu ambaye amefanya kazi nyingi sana kwenye muziki wa Mwanza. Ni mtu ambaye ameshika mkono wasanii wengi sana wa Mwanza, na nadhani kuna wasanii wengi ambao wamepata mafanikio makubwa kupitia yeye. So leo tutapata kujua mawili machache, mawili matatu kupitia yeye, muziki wake umefikia wapi, maisha yake na vitu kama hivyo, na vitu vingi sana vinavyohusu entertainment ya Mwanza, kwa sababu naamini yeye ni mwanzilishi wa muziki wa Mwanza. Bro, vipi?
Ah, fresh.
Kwema.
Kwema kabisa.
Karibu sana.
Ndio.
Kwanza ningependa ujitambulishe, watu wakujue na shughuli zako.
Bwana, mimi naitwa kama ulivyosema, mimi naitwa Mr. Big. Shughuli zangu kubwa nilikuwa nafanya muziki. Kwa sasa hivi kidogo nimestop kulingana na matatizo ya hapa na pale ya kimuziki. Ikabidi ni stop kulingana na hiyo, lakini bado muziki nitafanya na naendelea kufanya kwa sababu bado sasa hivi niko katika harakati za kutafuta vipaji vingine.
Okay.
Kulingana na vile vipaji tayari tatizo lilikuwa limeshatokea hapa na pale la muziki wa Mwanza hapa, fitina za Mwanza hapa zilitokea sababu lile kundi nililianzisha.
Okay. Okay.
Nilivyoanzisha nilianza kwanza na msanii mmoja Abu Mkali.
Okay.
Baadaye Abu Mkali akawavuta wengine, akamvuta Dogo D, akamleta Mo Music, akamleta King Silver, tukakaa chini tuka arrange, tukapata wazo tutengeneze kitu Mwanza.
Oh yeah. Okay.
Kiwe cha Mwanza peke yake. Ndio maana nikatengeneza kitu kinaitwa Wakubwa wa Jiji.
Sawa sawa.
Wakubwa wa Jiji tulianza harakati ya hapa na pale, tukaanza kurekodi nyimbo ya kwanza Muda Ndio Huu. Muda Ndio Huu. Nyimbo ilifanya vizuri kwa sababu iliipa entertainment kubwa. Nikamleta Showbiz Define kipindi kile anafanya vizuri, nikawafanyia video Showbiz Define, ile video ikaenda. Wakubwa wa Jiji kwa kweli wakawa ni wakubwa wa jiji kwa sababu walitambulika vizuri, walikuwa wenyewe ukizingatia Mwanza ndio walikuwa wao kama wao. Na hadi sasa hivi ndio maana kusema kutoa wakubwa wa jiji hamna bado alifanya kitu kama kile ambacho nilikifanya mimi na wakubwa wa jiji.
Sawa sawa.
Sababu nilikifanya kilienda, lakini hapa na pale jitokeza matatizo ya hapa na hapa, unajua fitina za kimuziki. Na ukisha kuwa na watu wengi hususan wasanii zaidi ya wanne watano, wenyewe walikubali kutokana na ushawishi na fitina za watu za hapa na pale, mwisho wa siku kundi lilivunjika. Nadhani kila msanii alibeba vitu vyake.
Okay. Mr. Big, umesema wewe ndio mwanzilishi wa Mkubwa wa Jiji, ndio, na watu wengi wanafahamu hivyo, na wakasema kuna fitina zilizotokea ikapelekea lile kundi kuvurugika. Yaani kuna labda yani mabosi wenzio walikuja kukunyang'anya wasanii, au kuna zile labda msanii mwenyewe tu kuona kwamba Mr. Big siwezi kufanya naye tena kazi, ngoja nifanye mambo mengine, au ilikuwaje mpaka kuvunjika lile kundi?
Sio mabosi, ni akili fupi na nidhamu. Unajua tunasema akili fupi na nidhamu kwa sababu msanii pale halipokuwa, yani pale alipokuwa amefika, aliona yeye anaweza akafika bila Mr. Big.
Sawa.
Lakini amesahau kwamba halikotoka, hakutoka kufika pale bila Mr. Big. Lakini kwa sababu alishafika pale akajua basi kumbe na uwezo tu, kumbe mimi mwenyewe na uwezo tu wa kwenda, sio lazima Mr. Big. Lakini mwisho wa siku nikawacha huru, labda wenyewe wajaribu, je, wanaweza wakaenda bila Mr. Big.
Sawa.
Lakini mwisho wa siku pale hakuna tena aliyoenda.
Okay.
Nikasikia mara Mo Music alienda Dar es Salaam, alipata bosi mwingine naye akaenda kule, nasikia karibu. Abu Mkali na hivyo hivyo. Akina King Silver, Dogo D wamepotea kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiliniuma hata mimi kwa sababu nilipigana sana na ile, afu nikategemea labda leo na kesho nitaendelea kusikia wasanii wangu wanafanya vizuri kutoka kwenye mikono yangu.
Oh yeah.
Ni moja kwanza ya kujivunia bana, mimi na wasanii nilitoa wasanii na wasanii wamefanya vizuri kwa kupitia mimi.
Yeah.
Nilitegemea itakuwa hivyo, lakini naona ile ndoto imepotea hivyo, lakini sitakata tamaa.
Sawa. Mr. Big, ya kundi lilivurugika kutokana na kila msanii kuwa na uelewa wake.
Naam.
Lakini ni kweli swala la maslahi halikuwa ni tatizo mpaka kufikia ile kundi kuvurugika?
Maslahi, labda kuna kitu ambacho watu wengi hawakielewi. Unajua kundi lile hadi kusimama pale nilitumia zaidi ya milioni 15 hadi kundi kusimama pale. Alafu sikuwahi kuingiza hata milioni 5. Hapo kuna maslahi gani ambayo yanatakiwa?
Labda kuna vitu labda ulikuwa ukiviandaa, labda kutokana labda na makubaliano yenu kwamba labda kuna chochote kitakuwa kinapatikana, lakini ikatokea hakuna kinachoendelea, kwa wasanii wakaamua kila mtu kufanya kazi zake, labda kutokana na ushawishi wa watu na pia usimamizi wako ulivyokuwa kwamba inawezekana Mr. Big anapata pesa alafu sisi hatuoni chochote kinachoendelea.
Hapana, si kweli, kwa sababu wale wasanii kwanza wengi uzuri walikuwa ni watu wazima, alafu mimi nilikuwa naishi nao kwa sababu ilibidi niwachukue niwaweke kitu kama kambi, yani kambi nilikuwa nakaa nao mimi nyumbani kwangu. Kwa hiyo nilichokuwa nakula mimi wao ndio walikuwa wanakula, umeelewa? Kwa hiyo vitu vingine kwamba maslahi wenyewe wanajua, kwa sababu kundi lile bado lilikuwa limesha nilichanga, lilikuwa halijaanza kuleta mafanikio.
Oh, yeah.
Sasa maslahi yalikuwa yanatoka wapi? Kwa sababu tulikuwa wakubwa jiji walikuwa na nyimbo moja tu, nyimbo ya pili tunaenda kutambulisha, tayari atakuwa ameshapatikana maslahi. Bado maslahi yalikuwa hapo, kumbe bado lilikuwa changa, sema lilikuwa linakuja vizuri. Watu wakakaa wakaona hao watu labda watakuja kufanikiwa zaidi, ndio maana wakaingia kwenye vichwa vya wasanii na wakawadanganya, bana, sisi tutawapatia mabosi wapya, tunawapatia mameneja wapya, lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea pale.
Inasemekana kuna show iliwahi kufanyika pale Villa Park ambayo ulikuwa umeiandaa, ilikuwa ni ya Mkubwa wa Jiji na ilipatikana pesa nyingi sana, lakini ile pesa kiukweli wasanii hawakupata hata kifuta jasho. Hiyo swala ni ukweli kiasi gani?
Hilo swala ni uongo kwa sababu ile show ya Villa Park sawa niliandaa kweli, kwa sababu ilikuwa ni uzinduzi wa kundi. Tulikuwa tunazindua kundi kwa mara ya kwanza, tunaitambulisha wakubwa wa jiji kwa watu wa Mwanza. Sababu kwa wakubwa wa jiji ilikuwa haijawahi kutambulishwa, kuzinduliwa. Kweli nilifanya pale na nilimuita, tukamuita Nay wa Mitego, tukamuita Lina, tukamuita Dogo Janja. Ukumbi pale Villa ilikuwa ni shilingi milioni 2 nakumbuka. Tulikodi ukumbi kwa shilingi milioni 2. Tukamuita Nay wa Mitego, tukamuomba kwa sababu ni mambo ya kimuziki, tukampa milioni 1, tukamuomba tuna milioni 1, akawa amekubali. Lina akachukua milioni 1, Dogo Janja akachukua milioni 1. Pamoja na ukumbi na mali iligharimika shilingi milioni 5. Hapo bado matangazo, bado interview, bado nguo za wasanii, bado vitu vingi tu vilitumika pale. Na maana nilipiga gharama yangu pale nikawa nimetumia ile show ni maana ilianza kwa shilingi milioni 5. Hiyo milioni 5 pale wasanii, na maana pale sisi tuliuza tiketi hazikufika hata 200 kwa shilingi 5,000 5,000. Ina maana pesa ilipatikana pale ilipatikana shilingi milioni 3. Shilingi milioni 3 nimeandaa show ya karibia milioni 6, imepatikana shilingi milioni 3. Ni faida ni hasara? Hapo kuna halali ya kumpa msanii chochote?
Hiyo ni hasara.
Ni hasara. Na maana mimi nilipata hasara. Na maana baada ya kutoka kwenye ile show nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu niliandaa kitu kama cha shilingi milioni 6. Bado nguo za wasanii, bado vitu vingi, msanii kula, alale hoteli, kwa sababu siku ile hamna msanii aliyotoka nyumbani kwenye kambi. Wale tukatulia hoteli kule Kirumba. Unaona haya. Wamelala hoteli, kula huko kila kitu. Show ilikuwa kabisa milioni 5 na kitu. Mimi nimeuza shilingi milioni 3. Kesho asubuhi nakuja kufuatwa na wasanii wanasema bana, ile show watu, unajua shida ni moja, shilingi 5,000 kiingilio. Wakiingia watu 200, wewe una shilingi milioni 2.
Yes.
Unaona? Wakiingia watu 500, bado hujafikisha shilingi milioni 5, ni hasara. Sasa kwa watu unajua, kwanza wale wakubwa wa jiji walikuwa bado ni wasanii ambao wanachipukia. Ya mambo hayo naona walikuwa hawajajua. Walipopata lile jina wakaangalia na wale watu walioko mle, watu wamesimama mle bila wako pale mbele, wakaona hili ni nyome. Wakiona wanashangiliwa basi wakaona sisi basi ndio tumekuwa sisi, boss kapata faida. Hakuna. Sasa kama biashara ingelikuwa na faida, kwa nini usiwape kifuta jasho? Mimi nimeandaa sio ile tu show, nimeandaa show zaidi ya 4. Kila show tunazoenda, kwa sababu wale wasanii bado tuko yani ndio tunawatangaza, tuna introduce kwa watu, watu wafahamu tumeenda Katoro, tumeenda wapi, tumeenda hadi Tarime, lakini kote maumivu. Hakuna show yote niliyopata chochote, lakini nilikuwa natoka bado kwenye show nimepata hasara, lakini bado nilikuwa wanakuja bana.
Kwa hiyo Mr. Big, inawezekana swala la maslahi ndio lililosababisha ile kundi kuvunjika au sababu kubwa ilikuwa ni nini?
Mimi naona kwa upande wao wenyewe kwa upande wao wanasema ni maslahi, kwa sababu hata waliowaambia kwamba mimi nimepata pesa ndio waliowatoa kwenye kundi. Ni baadhi ya mapresenter tu ambao wako Mwanza hapa ambao hupendi muziki wa Mwanza, fitina Mwanza hapa, ina maana wenyewe wapo tu. Wenyewe kuna baadhi ya mapresenter Mwanza hii wanarudisha muziki wa Mwanza nyuma bila wao kujua. Sababu leo hii waliwatoa wale wakubwa wa jiji wakiwaambia kwamba Mr. Big kapiga hela, sisi tutawasaidia.